Tutafuatilia watu walipe kodi stahiki. Tutafuatilia sana watu walipe kodi stahiki. Tutalifuatilia hilo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapenda kuamua kwamba nipewe bei isiyo na risiti au yenye risiti, twendeni tutoke kwenye kupeana bei yenye risiti au isiyo na risiti. Twendeni, bei ni moja, yenye risiti, lipa kodi ya serikali. Tutaelimishana kwenye hili. Na wakati ule nilimteua, unajua Mheshimiwa Spika, kuteua ni kuzuri. Nilimteua Subira, natamani kulirudia hili neno, nilimteua balozi wa kutoa elimu ya kulipa kodi. Nafanya na teuzi zingine. Namteua na Zulfa Omar kutoka Pemba, na yeye atatusaidia.
Yuko wapi Mheshimiwa Zulfa?
Namteua na ndugu yangu Omar Amer, yule shabiki mpya wa Yanga ambaye aliguswa na bajeti hii. Mheshimiwa Spika, haukuwepo siku ile kwenye kiti. Amer alisema tangu ujana wake, tangu mtoto, kwa takriban zaidi ya miaka 12 iliyopita alikuwa shabiki wa Simba, ila anasema kwa bajeti hii ameamua kuingia Yanga. Mheshimiwa Spika, hii elimu pia ya mlipa kodi si elimu ya darasani tu. Kule tunapata elimu ya darasani, lakini pia tunataka tufanye elimu ya hamasa ya kuhamasishana. Watu wa taasisi yangu ya mamlaka ya mapato watafundisha kitaalamu technical issues pamoja na faida zile, wataonesha na kinachofanikiwa. Lakini Mheshimiwa Spika, vijana wetu pia wana lugha wanazoelewana wao wenyewe. Kwa hiyo na kule nateua kwenye kundi hilo, nateua mabalozi wa kuhamasisha kulipa kodi kwa hiari. Namteua mwanakabumbu mashuhuri Mbwana Samatta, na yeye awepo kwenye mabalozi wa kulipa kodi. Namteua Edo Kumwembe, na yeye awepo kwenye mabalozi wa kulipa kodi.